Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Geoffrey Pinda amewaasa Watanzania kuhakikisha wanakuwa na mipango bora ya matumizi ya ardhi kwa manufaa ya sasa na vizazi vijavyo, kwa kuwa ardhi iliyopo haiongezeki na idadi ya watu inazidi kuongezeka. Mheshimiwa Pinda ameyasema hayo Disemba 26 mwaka huu nyumbani kwake Kibaoni, Halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi, katika hafla ya chakula aliyoandalia wananchi na viongozi wa jimbo lake kusherehekea sikukuu ya Christmas.
Tunaweka mpango wa kuanzia 25 kwenda 50. Tuishije? Wazee hawa wakina Mzee Pinda walituwekea miaka 25 ya nyuma ambayo inaisha 2025. Sasa sisi tuliopo ndo tukaweke mpango sasa. Lakini changamoto tulionayo kubwa, ardhi haitaongezeka. Tanzania nzima sasa tuko milioni 61. Wakati tupo tunaanza kupambana na kutafuta uhuru tulikuwa milioni 9. Ongezeko la milioni 9 mpaka milioni 61 utaliona mwenyewe jinsi ambavyo linaonyesha sisi tunazidi kuongezeka, na panapoongezeka kusikufyenkana. Kwa hiyo mnasukumana sukumana mpaka mtu apate nafasi. Tunaposukumana sukumana, manake hapo ndio panapoleta changamoto. Kwa hiyo sasa miaka 25 inayokuja lazima tufikirie, je, hizi hekta na hekari tulizopewa na Mwenyezi Mungu ikaitwa Tanzania inatutoshaje itakapofika miaka 50 mingine ijayo? Kwa hiyo ni sisi wenyewe ndio tutakaopanga kwamba tutumieje maeneo yetu.
Kama kweli mna lengo la kusema sasa sisi tunataka Katavi, tunataka Mpimbwe iwe inafanana na eneo fulani, halmashauri fulani, sehemu fulani, shikeni viongozi wanaofanya maamuzi kimkakati. Utekelezaji wao, mipango yao ni kuhakikisha wanafungua njia ili watu waweze kupita kwenye njia hizo. Ndio kazi ya kiongozi yoyote duniani.
Aidha, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amemsihi Naibu Pinda kutengeneza mahusiano mazuri na wananchi na kujishusha pale inapowezekana ili kuleta maendeleo.
Hoja au zaidi iko kwenye mahusiano, wewe na hawa mnaishije? Sasa bahati nzuri karibu kila aliyesimama amempa sifa, na mimi nasema ni jambo zuri, ndugu wangu. Kazi yako wewe sasa ni kutokuharibu hilo. Kaza uzi, jishushe kile inapowezekana, na wewe hakikisha watu wote wale.
Naibu Waziri wa Ardhi amesema wakati serikali ikiendelea kuandaa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2050, Watanzania wanatakiwa kuwa na mpango wa matumizi ya ardhi, huku wakielewa changamoto kubwa iliyo mbele yao ni kuwa ardhi haiongezeki. Kutoka Dodoma, Jacqueline Masawe, FGA TV.